Anstella nikamshtua, nikampigia story kwanza. Nilimpigia kwanza story kwa simu. Hiyo ni before hata mtu na mtu wake.
Mwishoot. Yeah.
Nikamwambia niko na story fulani ya dem ako na emergency ya matanga, but badala ya kupatiwa do chali amembuyia sanduku.
Mm. Mm.
Akacheka kwa simu hadi simu ikakatika. Nikajiambia story ni noma. Nikamwambia come to do, tukashoot.
Mm. Mm.
So yeye na Mamito wakapay up kama mademu wakora wanajaribu kunitoanisha.
Eh, eh.
Ndio alipe bill.
Mm.
Wakanitoanisha kwanza, ya pili wakanitoanisha after washa spend do mob.
Mm.
Nikamwambia pole, kama uko na matanga come tukutane nikusaidie.
Mm. Mm.
Tukakutana, nikampeleka place ya coffin.
Yeah.
Nikambuyia coffin fulani hapo, nikamwambia hii ndio support yangu ya matanga yenu.
Mm.
Vitu mbaya hufanyika lakini sasa akabaki analia hapo, anaambia Mamito, manze nimebaiwa sanduku ndafanya nayo nini tao umenienjoy.
Eh, eh.
Hiyo video ilienda sana hapo kwa Facebook, hiyo ilipiga 1.5M.
Eh, eh.
So hapo nikaanza kujiambia mimi sasa nitakuwa naifanya for Facebook.
Oh. Facebook. Mm.
So nikafikiria kitu ingine yenye naweza endelea, nikajiambia hii story ya mtu na mtu wake ya demu wa taxi driver, vile mimi kwa nime-envision ni story inaweza endelea.
Mm. Mm. Eh.
Kila time nikimaliza story yangu, hata kama ni video ya dakika 3, wasee kwa zile za
Mm. Yes.
next.
Yeah.
Mm.
Nikarealize story zangu watu wanataka ziendelee.
Mm.
Wana feel na waachana na suspense.
Yeah, ka suspense.
Mm.
Yeah.
So mtu na mtu wake kijoke sana, hakuna show ishaishutiwa vidisorganized hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Naekelea simu kwa nini hapo ni aje?
Oh, mlishoot na simu?
Simu ilikuwa inaekelewa kwa dashboard na tulikuwa na kamera fulani E250.
Oh. Mm.
EOS is something 250,
Mm.
Mm.
E250D.
Mm.
So tech zote za gari ni phone.
Yeah. Na zilitokea poa.
Na si phone noma, kwa ni phone tu ingine hivi hivi.
Mm. Mm. Mulijaribu jo, 'cause siku notice hiyo.
So mtu always notice, mtu wa film ata notice.
Eh.
Juu sound yetu yote ya hiyo show
Mm.
Mm.
imerekodiwa na simu.
Eh.
Mm.
'Cause sound nilinotice.
Hata kama mali napiga simu, ni simu ina record.
Mm.
Sound nilinotice. Sound ilikuwa hivi hivi. But picha I think kuna ile level ya siku 'cause sound ilikuwa like but mm.
Au ku notice. Juu sasa tulipiga ya kwanza, mi mtu na mtu wake, mi ndio na edit nafanya kila kitu hapo mbio mbio.
Mm.
Tuone tu vile itakaa.
Mm.
Tukapiga ya kwanza.
Mm.
Hey! Kuweka FB tap imeenda.
Mm. Mm.
Nikairusha YouTube vile kawaida, nikishaweka Facebook miweka.
YouTube zile za
Hata ile ya sanduku niliweka YouTube but ilikuwa ma
Mm.
mm.
15K.
Mm.
Oh, yeah.
Buda nakaa hivi saa 10 video iko 60,000.
Mm.
Mm.
Mm. Ya YouTube.
Na nimeka saa 4.
Mm.
Mm.
Wase wamependa hiyo kitu.
Mm.
Ha, narudi hivi subscribers.
Mm.
Zime, yani unapata hadi ukirefresh hivi kanapa.
Mm. Mm.
Tukeka part 2.
Mm.
Ay, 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 YouTube nduru. Wow, but YouTube wanapenda hiyo show. Nini?
Mm. Mm.
Sasa ikakuwa hata YouTube inatubamba kushinda.
Mm.
Yeah, Facebook 'cause hii inaleta unga.
Mm. Naleta do.
So hiyo mtu na mtu wake kaleta wase wengi sana.
Mm.
Wengi sana mpaka sasa nika realize the power of digital.
Mm. Yani it's keep.
Sasa turudi pale kwa nikikutana na wewe una refer.
Mm.
Naenda kwa Peti.
Mm.
We, mtu na mtu wake.
Mm.
Iendelee. Kwa nini?
Mm.
Mm.
Wewe unafanyanga Stella mbaya. Nini?
Mm.
Wase wana refer series ya online, unaweza fikiri ilikuwa kwa TV.
Mm.
Yeah, yeah.
Dope. Nikasema sasa si ndio kitu tumekuwa nataka.
Mm.
So meanwhile hiyo ni process, hiyo ni type tunapigia mtu na mtu wake.
Mm.
Process ya kutafuta kanashikia wapi.
Mm.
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 Ushaona ni kama kanashikia hapa.
Mm.
Trrrr, najipata niko na 30,000.
Mm.
Hey. Na ujue nilikuja gundua dynamics za online.
Mm.
Video moja inaweza make a lot of difference.
Mm.
Yeah, yeah, najuaga hiyo.
So ikabaki hapo.
Mm.
Tumeachana nayo.
Mm.
So 2021 nimekuwa na idea ya majamaa, nimekuwa nasemanga nataka kuanza, nataka na feel world ya sahi watu wanataka kitu sahi.
Mm. Mm.
Mtu anataka kitu kifanyika sahi inaweza iconsume.
Yeah, yeah.
Na despite consuming it as news, nataka kuona wase wakidiscuss kitu imehappen.
Mm.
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 Juu nilifeel strength yangu kwa trend ilikuwanga hiyo. Na reason watu walikuwa wanaona TTT, people want different opinions on one thing.
Mm. Mm. Mm.
That's why tukaanza SPM Buzz, all feelings represented.
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
2019 but hatukuwaifanya. So 2021 nikafeel vile nilidu mtu na mtu wake na nini, online kitu inataka ni patience tu.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
Patience capital.
Mm.
Yeah, yeah.
Hiyo ni kitu Afrika tuna lack sana.
Mm.
Mm.
Nikidu hii kitu pap pap pap, inaweza pick kesho ama ipick after 1 month.
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
But kama naidu poa na naenjoy, Eventually
Mm.
Itapik. Watu
naweza jitafuta nijitafute forever. Juu nashinda watu wanielewi. So nikajiambia SPM Buzz, it's high time inafaa kuanza. Juu hii ndio time digital inakaa kuna space juu ya COVID nini. Hey, acha tuanze SPM Buzz. Ni aje SPM Buzz tunataka tuianze wapi? Kwa ofisi. Ka set up nini. But hatuwezi afford. Majamaa, mi nimejitolea kwangu sina bedroom moja hapo. Hiyo ndio studio SPM Buzz. Nikaitisha ma mic mchinku zikakam. Mic fulani bure kabisa zilikuwa zinafanyanga. Yaani wa China pia lakini wanakaa mingi through.
Ina depend like, Kitu unatafuta cause kuna vitu zingine
Ina depend na kitu unatafuta.
pia ni noma. Wako sawa, nasema come through. Kama ukitaka mic ya thao utapata. Ukitaka 50K pia iko. So tuka set up nini SPM Buzz, nika
Hii ni wapi mtaa gani?
Hapo Garden Estate. Nilikuwa naishi Garden Estate hiyo time. So kuna boy wangu anaitwa Kido mwenye tumekuwa tunafanya naye vitu zote za SPM. SPM ilianzaga 2017 kaa kampuni ya creative agency. Imekuwa inafanya creative agency na events. So kitu yote nikipata ya creative naifanya under hiyo. So hii ndio tuka bring sasa SPM Buzz under SPM. So SPM Buzz ni mtoi wa SPM. So juu Kido alikuwa ana running operations mob za SPM na dem anaitwa Betty. Na from the word go tukiformulate process ya SPM Buzz, nikiambia kuna kitu tuna need kufanya siku moja inakaa hivi na hivi. Hao ndio walikuwa na hiyo picture. But sasa hatuna do ya kuhire wasee. So ni aje? Situipige sisi tu wenyewe. Tukaanza hizo mapanel. Sisi na boy fulani anaitwa Edu boy tuligrow na yeye pia alikuwa akatujoin. So tukaona tutaanza si wote tuipige hii SPM Buzz si wenyewe where all feelings are represented. The idea of SPM Buzz mpaka saa hii bado tuna try kuimplement. Kitu tunafanya saa hii tunagather wasee tu. Ilikuwa ni all feelings represented. Ni you'll get different opinions for one thing. Lazima utakuwa na opinion, kuna mtu atakurepresent hapo. So SPM Buzz ikaanza kukuja. Mimi time mimi nishajua hapa mtandao anataka niwapigie series, niwapigie vitu safi, tuendelee. So 2021 hapo ma August, ma June nikapigiwa simu Diambo ya Netflix. Kuna majamaa wanaitwa Event wakanicall wakaniambia tuko na kazi hapa ya kuna script imetulemea kuchange into a Kenyan version. Ilienda TZ, kuja uicheki. Nikamwambia platform ni gani? Mi wakaniambia hatuwezi kuambia we kamuo. Kwa majioni jamaa fulani anaitwa Philip.
So wamekwambia mpatane wapi?
So Philip akaniita huko Galleria. Nikashtuka. Manza ilikuwa ni Kenya tunaga information. Kumbe vitu mob za Netflix zinapackagiwa hapa.
Oh.
But Wakenya tunakaa tukijiambia tunaomba siku moja wase wakamu.
Kumbe washaka.
Kumbe hata hizo za Nigeria unaona quality control inafanyiwa Kenya.
Okay.
Ndio jui country pia ni great, ni potential tunakuwaga tumelalia. Wewe kitu unaona deadly ya South Africa pale Netflix, chances are high that quality control imefanyiwa Kenya. Wanajua what Netflix wants, sound wameifanya. Hiyo kampuni Eventi is a France company, lakini headquarter ya Africa iko Kenya.
Kenya. Okay. So event ndo alikudungia.
To a point Event ndio alidungia, hao ndo like Netflix kawaida huwa ina outsource hizo vitu. Hata kubuy scripts lazima buy through a distributor. Yes.
Na event walikudungia juu ya ile channel, juu ya walikuwa wamekuwatch online ama juu ya
Sasa Eventi mi nimekuwa na journey ya creative. Nimekuwa naandikia wasanii jokes, Churchill show wapi. But manze hata kwa interview manze msanii anitaje tu aseme Butita aliniandikia hii. Manze. Hakuna show kubwa ya comedy unaweza mention Kenya yenye sijaiandikia. Unacheki? Unaona? But ndio msee aseme tu credits matata. So mimi nilikuwa nisha accept hiyo terms. Niko na strength ya behind the scene pia, na si lazima uni credit. Wewe utaambia huyu atanitia job labda. According to me sikuwa na feel credit ni kitu na for demand juu watu wamenizoesha ipeanangwi. So hiyo time tumepiga show ya Njugush before COVID 2020. Oh no, si before COVID. 2021 tulifanya show ya Njugush ya online TTNT. Mi na Abel tulikuwa na mi Abel na Njugush tulikuwa tunafanya writing hiyo show. After show Njugush akaamua tufanye ka episode kakuthank wase walikuwa part of So hiyo episode tunaongelea Butita alikuwa na do writing, hebu tupigeni story ya writing ilikuwaje.
The show. Mm.
Butita na Abel day one ilikuwaje? Tunasema day one tukiingia pale writing session ilikuwa hivi na hivi.
Mm.
So na realize kwa comments wase wako manze hatujawahi jua Butita ufanya hizi shughuli. Kuna place Abel alidu hadi kapat kwa hiyo ilikuwa ya the previous year, pia tulifanya the same thing.
Mm. Mm. Mm.
Hadi Abel akaniambia ni aje we unapeanaga content haujai feel una need kuitumia, ni kama explain ya vile saa ingine unaweza create content na huyo msee in mind wewe huwezi do.
Eh.
So alikuwa Abel alikuwa anajaribu kuambia mafan Butita go all ana go out of his way kupeana hadi kitu yeye anaweza tumia.
Mm. Mm. Mm.
Akani big up kwa hiyo video na wasee walikuwa kwa comments zile za tu ndio tumejua.
Mm.
So ina happen event walikama across hii video ya Njugush ya tukiongelea journey yangu ya scripting.
Oh. Mm. Mm.
Na hiyo time Netflix wamewambia tafuteni msee Kenya anaweza change nini, anaweza work kwa hii, change up shows ya English kwa ya Kiswahili, ya Kiswahili na si Kiswahili deep, Kiswahili light.
Mm. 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 Eh, eh, eh.
So wanatuma information yangu ina happen mi nimefit into
Mm.
hiyo description.
Mm.
So ndio nimeitwa. Ha. So nika realize importance ya credit.
Mm.
Kumbe hata tukapikiwa chai hapa, kusema tu chai imepikwa na nani inaweza fanywa mso wa chai.
Mm. Eh, apate kitu.
Juu all along hawa sio wamekuwa wanatafuta msee anaweza do kitu but wanafeel hawajaget.
Mm. Mm.
Kumbe niko.
Mm.
But wana notice through conversation moja ya video na nini,
Mm. Sasa hiyo eh.
this is the guy tumekuwa tunatafuta. Huyu msee amechora Wicked, amekuwa anachora for Churchill Show, amekuwa anachora for Eric, amekuwa anachora for TTNT.
Mm.
So kumbe huyu ndio tunatafuta.
Mm.
But mimi sijai kuwa, sikukuanga na opportunity ya kusell the other side of creative. Juu nilikuwa naona ni kujisifu.
Mm.
Guilt yangu ya Mwafrika inajiambia, si Mwafrika, Mwafrika, ya Mwafrika.
Yeah, naelewa, naelewa, understand.
Ni inajiambia nikisema kwa interview
Mm.
Aka.
niliandika show fulani itakaa na ringa.
Mm.
So mimi kwa nimenyamaza nayo, siongeangi.
Mm.
Wase wanajua tu my life as a performer na vitu mi create zangu.
Mm. Mm.
But hawajui behind hizi zingine noma zenye hao ni tusi wananiambia nikuwe kama hizo ni zangu bado.
Mm. Eh, uko hapo. Eh.
Kama kuna time Churchill Show nilikuwa natusiwa na kuwa compared na wase wengine, nafurahi sana, najiambia wase you are indirect consumer.
Mm. Mm. Mi ndo nilichora hiyo. Eh.
Unaniambia mimi si mfani, yule ni mfani, una consume bado from me.
Mm. Mm. Eh.
So unafaa thank God sana mimi bado naendelea na hii kitu, juu nikiachilia utafind mse wako ni boring tena.
Eh. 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 Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So nililearn hiyo time sikuwa nimedo a lot when it comes to pushing my brand as a creative.
Eh. Mm. So nini hii nini 'cause ilikuwa interesting sana hiyo story yako ya Netflix. So ukisema uliandika, inamaanisha ni wewe ulitranslate kila kitu.
Upshows. So hii kitu ndio ili happen.
Mm.
So Upshows, umecheki Upshows?
Yeah, nimecheki hata nini, hata tulibongaga after hiyo yako ya Kiswahili itokee, tulikuwa tunasema like sound.
Na kwa ukimention story ya sound. So kitu iko, Upshows imepigwa na English kabisa, imeisha.
Eh. Mm. Mm.
So Upshows imeenda, inafaa ipigwe na comedy ya Kiswahili, imeenda TZ, imerudi ikiwa so deep.
Eh, eh, eh. Mm.
Ile ilikuwa so this first script hata yenye nilipatiwa hadi ya TZ ilikuwa kuna vitu mob zili, so tuka realize kumbe sitcom hazijapigwa na English formal, zimepigwa pia na slang.
Oh, TZ walido version yao. Oh shit, okay. Eh. Eh. Mm. Mm. Eh, eh, eh. Eh, eh.
So mistake si ufanya ni kujaribu kuchange jokes za slang
Mm. Mm.
Into proper so,
na Kiswahili formal, kumbe slang is slang.
Mm. Mm.
Unacheki?
I think hata si jokes peke yake, hata vitu mob ukiwatch, hata nikiwatch Country Queen, kuna vitu nilikuwa nasema hapa wange maintain tu sheng, ingekuwa more convincing than Kiswahili sanifu.
Vitu mob sana.
Eh.
Ingekuwa kuna vile ina bringing, kumbe hii lugha tunaongea hapa ndio lugha ya communication.
Mm. Mm, mm.
Na in film tuna mirror the like film si
Mm. Literally you mirror the society. Eh.
film ni life, si ile hivi bwana hebu nikwambie ni kipi ambacho utaipata sawa naongea hivyo.
Eh. Mm. Art imitates life. Eh, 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 eh.
Watawa tunabonga hivi vile tunabonga.
Mm.
So walikuwa wanataka to maintain humor place ilikuwa, lakini change into sheng.
Mm. Eh. Mm, mm.
Na si sheng deep,
Deep tu sheng hii ya kawaida, like just
ni mtu wa Kiswahili ataielewa, msi wa TZ ataielewa, Congo, all the Kiswahili speakers in Africa wataielewa, na bado mse bado hapa atafeel iko home kabisa.
mm. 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 Eh, eh.
So kuna place unaweza ka sheng basic unaweka Place unaweza weka Swahili depending na character.
Mm. Mm.
So role yangu ilikuwa kwanza tulikuwa ni kuaudition voices.
Mm.
Una audition voices mob sana.
Mm.
Mnatafuta the right ones, zinaenda zinaangaliwa, zinarudi.
Mm. Mm.
Event na Netflix wanajaribu kuona gani zina fit.
Mm.
Alafu sasa nikae na kila mtu kwa booth, so nichukue hiyo script vile iko, niende nisikize home.
Mm. Mm.
Nani akisema sentence, wase wakicheka, nijaribu version yangu.
Mm.
Amemwambia "So what are you looking at? Unachekiaje? Na una tena itoshani na hiyo yao nini?"
Mm. Mm.
So nikishapata the right word,
'Cause mdomo lazima iendane.
Mm.
naiandika
Mm.
Mm.
for 10 episodes. Niliandika line by line kuirewrite into Sheng.
Mm.
Sasa episode zote 10.
Mm.
Episode moja ilikuwa I think hapo nilifeel pia nalalia potential yangu, juu nilikuwa napiga moja na a day, kitu kama from 11 to 6 nilikuwa nisha kuangusha episode moja.
Mm. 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 Mm.
Nikikaa ni mabreak tu kidogo kidogo, 5 hours straight, alafu natulia kidogo.
Mm. Mm. Uko natumia nini, kakahawa, chai, nini kuna kukeep?
Mimi sasa nina rituals zingine weird sana.
Mm. Mm.
Sijui, mi natakaga kwanza mi thrive na noise.
Mm.
Nieke hapo kuna kelele, kuna kitu inacheza hapo,
Mm. Yeah. Mm.
inacheza hapo, niko hapa, nitaenda hata naweza sahau kudishi.
Mm. Mm.
In fact naona nikidishi naweza.
Unaweza nini?
So morali ikishuka, napiga lap, napiga lap tu hapo kwa keja nini.
Mm. Eh. Mm.
So now tunakuja kwa hii swali yako ya laugh tracks.
Eh.
So kitu happen, kuna 5 point na kuna 2 point.
5.1 hapo ndio shida. 2.0, 'cause 2.0 I think ziko sawa kabisa.
So kitu ina happen, hizi sound kama kuna vile sound ikipresentiwa, na ndio nililearn hapo, hata si tumekuwa tunaifanya wrong.
5.1 ndio shida. Mm. Mm. Mm.
Wana present na tracks different.
Eh.
Kama track ya sound effects
Mm. Ni different now.
inaweza zimwa hadi ukikoroga chai hausikii, but unasikia tukiongea.
Eh. Eh.
Sijui au manage kurekodaje hivyo.
Mm. Mm.
Kila kitu kwa wenye unaona kwa sitcom ya majuu unaweza switch off na on.
Kwa track yake. Eh. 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 Mm.
So dialogue, mkisha do dialogue inaendaga tu, mnaletewanga sasa the master ones, mnaingiza tu dialogue.
Mm. Mm. 'Cause hiyo ndio kitu nilikuwa nauliza.
So dialogue ikishaingia,
Mm.
mastering si nyinyi, inaendaga inafanywa tena, nadhani inaendaga inafanywa place different.
Eh. Majuu. Mm. Mm.
So challenge na maybe nadhani inakuja pia vile tuna I think
Mm. I think kitu funny ni nilikam kunotice like mbeleni kuna vitu nilikuwa na watch za majuu, nika notice zilikuwa stereo. So nachiki kitu
device pia.
kama nini, kuna hii moja The Neighborhood. Unajua hiyo ya Cedric the Entertainer. So utasikia laughter vizuri kabisa. Alafu nikakam sasa nyinyi the Upshaws, ndio notice hii laugh track iko low kiasi kwa English.
Ilikuwa low.
Then nikisikiza kwa Kiswa iko even lower. Then nikasema like kwani hii kitu iko aje?
Ehe.
Sasa vile season 2 imekam ndio nika notice it's not just an Upshaws thing, but most sitcoms za Netflix ukizisikiza na 5.1 hauta enjoy as much as ukisikiza na stereo.
Sai. Naweza.
Afadhali tu uende stereo.
Oh. Sasa nakumbuka nikijaribu kuuliza msee difference ya hiyo 5.1 na 2 point something, because hata the first mixing inakuga 2 point before walete ya mwisho ya 5 point ndio iko na kila kitu.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Mm.
2.0 ni poa 'cause utasikia laughter na jokes zote. Ni vile kila kitu ni the same level.
Ziko on one track.
Oh.
Kila kitu ni the same level 'cause ni stereo. So inatoka from both speakers. So both speakers ziko na everything. Lakini saa 5.1 ni kuna speaker ya kuongea, alafu hizi speaker zingine ni za, hizi zingine ni za
Oh, yeah.
Surround.
surround. So kuna za laughter. So sasa I think because hawataki laughter overshadow kuongea, wanainyonga.
Oh, yeah.
So kitu kama hiyo.
Ehe, alafu pia unajua pia una base on watu wangapi wako na hiyo nini.
Yeah, but still mi kitu hata tukimention hapo kitu ilitubamba ni vile uliinterview hiyo ulisema hiyo kitu ilikulipia bills zote za sijui mwaka mzima. And to me that was good. Like tulikuwa tunasema like unajua wewe ukishafanya job yako ile mse wa kumasta, kwa tulikuwa tunajua of course wewe umedo sound, si mse mwingine ameenda kudo. Sasa tulikuwa tunauliza maybe huyu mse understand.
Nilikuwa do writing and directing.
Si huyu mse mwingine ndiye ana. So ilikuwa mafuta inakaaje?
Sasa terms zao hatari kidogo mpaka wa leo kuna mpaka vitu siwezi sema juu ya hiyo job.
Eh. Eh.
Naweza go to for my side nilifanya hivi na hivi juu nilikuja kuendewa na a different world ya content ya confidentiality.
Mm. Eh. Eh, eh.
So any figure unaonanga online Yenye nimepatiwa ya job ya Netflix ni wase walijipea.
Mm. Yeah. Yeah.
Hakuna mali nimemention figure.
Yeah.
Wase upiga tu research yao huko online, wanaandika wanatafuta msee anafanya sijui writing na nini, wanaandika 13 million, wanaandika hapo nini.
Na nini? An approximate. Yeah.
But ni kitu nikasema hata naweza kuwa liable kwenda kotini juu ya NDA zao.
Yeah. Azi ni sawa, ni sawa, si lazima useme. Si lazima useme.
NDA zote ziko hivyo. NDA huko iko so crucial to a point that nilijua ni job ya Netflix
Last minute.
last minute sana. Bado nilikuwa hata sijui ni show gani nini, unaona.
Yeah. Alafu season 2 umeidu
Season 2 ilitoka, tunafaa kufanya pia hiyo, but sijasikia any information inafanywa when.
inafanywa, eh?
Juu ile ilikuwa pilot project.
Yeah.
Idea ile ilikuwa iliwork sana.
Lakini walibambika na kwanza. Ah, poa.
Feedback ilikuwa poa sana. Idea yake ilikuwa in future ikiwork, most shows zinafaa kufanywa hivyo.
Yeah.
Zinafaa kufanywa hivyo juu unapata
Kiswa.
hizi platform pia zinataka ku penetrate market sana.
Juu kaa saizi kwa vile Android ni free.
Na walifanya nikagundua language is never a barrier when it comes to content.
Yeah.
Juu kama movie inaactiwa na Kipakistan na inaekwa subtitle na watu wanaelewa, na ni stress ya platform kuifanyia dubbing na other languages. Kama Wanda Sykes, haikuwa stress yake kufanya dubbing ya shows, ni stress ya platform, but ilifanywa. So a good story is a good story.
Yes.
Money Heist hit na Spanish.
Yeah.
Korea, nini hii ni movie ya Korea ilifanywa dubbing, Squid Game.
Yeah.
So ukifanya story poa, watu watafigure out vile itafanywa dubbing. So sioni mbona tuna need kucomplicate style yetu ya art, kutry labda to sound British ndio tuweze ku hit.
Alafu Ndio nasema like kwa for Country Queen kuna one or two parts wakiongea Kiswa.
Yeah.
Kunashindwa kama kuna time wanazushiana character ya Blessing na character ya mse mwingine anaitwa nani, walikuwa wanazushiana. Alafu anamwambia, I think alimwambia toka hapa ama kitu kama hiyo instead of ishia. Unajua mwambia gasa ishia ama kwenda, jitoe.
Jitoe. Yeah.
Acheki kama yani ama design ya Omolo kwenda.
Yeah. Yeah.
Acheki like niko like Kenya this would have been nice. So kuna zile vitu na feel ni kama director mwenyewe akiwa on the ground pia anafaa kuicorrect. If you are Kenyan you should be able to uigrab ukiwa hapo.
Ehe.
Lakini still nakuonyesha vile Kenya tuna grow. Kuzude anaitwa ni Wanuri, ni waitwa Wanuri ama nani?
Wanuri
So jua amedirect kitu Hollywood.
Wanuri.
Kuna kitu
ehe.
Wanuri, unajua na Wanuri?
amedirect
Eh. But sasa unajua perception tuko nayo ya content kwa hii country ni wrong sana. Si kuna dynamics kidogo sana tuna need to understand. For example, ndio wewe ukuwe Hollywood star ama international music star, hautaimba mpaka ukuwe national, ukuwe star. Hauta act mpaka ukuwe star. Hii acting na hii kitu unadu ni product. Ushai manufacture. Like sabuni ikiwa manufactured, what is the next step?
Marketing.
Marketing.
Alafu distribution.
Yes.
Sasa hapo ndo tunahata. We are constantly creating.
Yes.
You'll create until you die and you'll never be a big star. So hii unapata ukiangalia jokes za unaweza pata ati Kevin Hart jokes zake akaziweka zote pamoja, unaweza pata ana jokes less than msanii fulani mwenye ako Kenya. Unaona? Juu kama Churchill Show tuko na create every week, every week we are constantly creating.
Yeah.
Hatukaangi chini tunajiambia there is also part of marketing and distributing. Kama sahii wase wa film wengi wamekuwa wanasema platform hazituoni, tunangoja Netflix ikam.
Yeah.
Na Netflix kumbe mlango yao iko open, wanataka content fiti, but there is a procedure.
Yeah.
Uko na content unafaa uende kwa distributor, distributor submit nini, kuna hizo vitu. Si ati watakamwa kubishie siku moja. Yes, wanaweza, but ndio ufike hiyo level unless kuna kitu outstanding.
Zizi, unajua hiyo kitu ina come back to ile kuna quotation moja mupatiaga se ya Mr. Lambistic. Mr. Lambistic kuna time alikuwa nakukujia, alikuwa nakupatia, alikuwa nakuitaga nini?
Ni jamaa wangu sana. Achana na vipi.
Alikuwa nakuenjoy. Hata alikuwa nakuenjoy. But kuna kitu moja yeye husemaga ati shida ya content creators ni sifikiria watu wamekaa chini pahali wanangoja uanze. Sana kwambia no one gives a fuck. Unacheki? So we anza, put in hard work, watu watakudiscover. Unacheki? So ni the same thing unasema hiyo first level ya lazima ujue kuna certain level lazima ufike kabla unajua. Yeah.
Juu nimecheki mi hufanya case study sana za wasanii kidogo kuangalia tu trajectory ya msee, ni point gani ali break out of the market.
Yeah.
Nilikuwa na watch sana Wizkid na Burna Boy.
Eh.
Nika realize pattern fulani consistent. Anaduma album kidogo, anagather catalog, anaingia California, anasainiwa na PR agency. Then naanza kumwona kwa ma interview great. Naanza kuona information yake iko synchronized. Kitu yenye hii blog inasema. So na realize this is a press release.
And the same.
It's not an, si kitu wamerukia.
Yeah. An interviewer.
So ukicheki news za wasanii wetu, utarealize blog ndio wamezitafuta. Unacheki? Unapata nikiandika news ya msanii wetu, huyu blog ingine nikaa tunatafutilia. There is no synchronized press release. Unacheki? Lakini so nikaangalia udem anaitwa Elsa. Elsa Majimbo.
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 Elsa anadu comedy yake hapo. Kuna wase wanaipenda, kuna watu wanasema si mfani. Unaona? But kuna steps ana make.
Yeah, ana make moves, ana make moves.
Trust me, ni moves comedian yote akizi apply ata grow to that level. But akona advantage ya aliget mse ana understand hiyo world poa. Juu manager yake I think ni mse wa SA wa wapi huko. Unaona? Wana understand the art of press release, the art of
Na nini? Wacha nikuulize hiyo swali, nitakuwa nimekuput on the spot, but unafikiria what happened? Kwa nini South Africans find her super hilarious na sisi tuko zile za kwani humor inakuwaga that different? Because mi nikifikiria juu ya Loyiso, I think Loyiso is funny.
as a I
Nikifikiria juu ya Trevor Noah, I think Trevor Noah is funny. Unacheki? And those are South Africans. South Africans think Loyiso is funny. South Africans think Trevor Noah is funny. But now, South Africans think Elsa Majimbo is hilarious. Kenyans are like, oh, we don't give a fuck. So kila mtu ako, Kenyans are player hating. Barak. So cheki.
I feel for me, I feel like her management has played as wameplay a bigger role huko nje, wakaignore hapa.
Like hiyo shida, hiyo disconnect iko wapi? Yeah.
I think maybe hawako interested na hii market, but information yake yenye inakwaga South Africa unafaa icheki. This girl during COVID time watu wako stressed ndani ya hao, alifind vile atakuwa na ana make laugh through hard times.
A way to make us.
Akona signature story fulani captivating sana yenye wasi wa nje wanaijua very clear than sisi.
Yeah.
For us tunajua tu Elsa, unacheki? So na feel ile love anapata SA, management yake imeplay a very big part for yeye kureceive hivyo. Alafu another thing, kuhack humor Kenya ni hard. Hard sana. Kuchekesha wa Kenya ni hard sana.
Tuna hasira.
Ni hard sana. Ndio maana huwezi ni convince makomedian wa Kenya, na najiblame hata mimi. Hatuna any chance. Hatuna any reason, excuse ya kusema kwa nini tumeshindwa kutake over Africa na kukuwa na space kwa global market.
Yeah.
Bro, jokes ziko hii country. Kenya, wa Kenya wenyewe ni wafani.
I think
Wa Kenya wenyewe naturally.
kile mnadu saizi, uchiki hata vile nilikaa chini na umsaitwa nani, Dag Mtai, nikisema one of the things na respect juu yako na Mamito ni I feel like you're bigger than the platforms, you're bigger than Stand Up Collective as right now and bigger than Punchline Comedy, but bado mnaenda hapo na mna perform, mko humble enough kuperform like, you know, hamwendi pale like I'm too big.
Yeah. Yeah. Mi huenda hata sahi. Ni training ground. Kama, for me kama sahi hata juzi nimekuwa Mayura hiyo West.
Yeah.
Nina special inakam, na need kutest jokes.
Yeah.
Na need kuzijaribu, kuzijaribu, nizigather. Na need sasa kumanufacture kitu international.
Yeah.
Nisukume tu hiyo level.
Yeah.
Unaona?
And that's nini, 'cause uzuri vile umesema Netflix iko there waiting.
So that's the only place naweza enda kutry.
Unajua akina Netflix wako there waiting.
Like content ni noma aje as a platform ikibuy content leo, kesho hiyo content ime expire.
Yeah. Yeah.
They need another one.
Yeah.
So they'll always be looking for content. Na hiyo dynamics tunasema ya Elsa ndio dynamics wase wengi wanafaa kuunderstand. Tuta keep on kusema Elsa chekeshi, but the fact that management yake ina understand
Yeah.
kuuza msanii na kitu msanii anadu ni vitu mbili tofauti.
Alafu wame diversify portfolio yake. Saizi anadu mpaka modeling. So your modeling niko sure itamletea, 'cause ukiniuliza, but mi ni rasa, mi na feel ata do better as a model than a comedian.
Ehe. Ehe.
I'll be an asshole.
Na si ati cheki.
Najua ni young and shit na nafaa kunini, but ata do better as a model 'cause
Ona, haina noma, haina noma. According to mimi, uko entitled na opinion yako. Juu pia kuna mse pia tena anasemanga the same thing about wewe.
Yeah, atasema the same shit na iko nini. Yeah, najua, yeah.
So So whether you find Elsa funny or not, you are entitled to your own opinion.
Yeah, I know.
But now what stands, what SPM bars.
SPM bars. Nafaa kwa SPM bars.
So what stands out to me with her
Yeah. Ni hustle yake. Hiyo na respect.
is the marketing part.
That's
Inaweza kuwa hata si hustle yake.
yeah.
Is the marketing part of pushing a brand to the global market.
Yeah.
Because truth be told, US saa hivi vile tunaongea kuna wasanii wengi wanaimba lakini hatuwajui.
Yes, nakwambia, lakini hata US yenyewe, is she actually doing comedy? Adu hiyo shit yake. So wana amegomon the saizi ni kama model kabisa.
Ehe. Ehe.
Alafu that's why when alifanya ile sob story, muchukia sob stories sana. So kuna hii sob story moja alifanya, alikuwa anasema vile ati Kenya alichekwa juu ya skin tone yake. I was like, fuck that. Kenya ile melanin yake, uko na shida na hiyo melanin. Unacheki?
Mi kwanza kama kuna mtu kwanza siku nilitrend free.
So
By the way, kama kuna mtu mi nimekuwa na mdefend as a creative sana online. Mpaka siku ile alido interview akasema comedy hakuna Kenya. Nikarealize hapana. Bado si ni home, si ni mafano wako. So if at all basi una feel hautaki association ya home, usiweke hiyo bridge ya Wakenya wote kwa wamekuchukia.
Yeah. 'Cause si
Juu kuna Wakenya wanakusupport. Unaona, naendaga hapo unapata Wakenya wanachangamka pia pale. So ni sawa. Kuna comedy Kenya? Yes, iko. Na by the way inafanywa na msee anaitwa Churchill. Hiyo time platform ilikuwa big ya Churchill. Inakuwaga hivi na hivi. But sijawahi try. But wana do job amazing. Ni wase pia wako na potential ya kwa great. Na hata kuna stand up scenes. Tuuze pia, unacheki.
So mi nasema mi nakwambia sasa hii kuna hii time ame blow up kabisa.
Useme hakuna. Ile ya discrimination.
Alafu nikawatch interview yake fulani na kamwarabu fulani masai za Dubai. Remember hiyo set ya msee muijua jo. Ame interview watu wengi, hata ali interview ka model ka like inaitwa Australia stroke Sudan, anaitwa Adut Akech. So udem akiwa hapo nikasikiza kina Adut kwanza Adut I think alimoka vipoa sana juu ya Kenya. Alafu Adut unajua vile ni dark skin, hakusema kitu yote negative juu ya Kenya na dark skin.
Oh. Yeah.
Then udem Kenya anakaa kusema vile tulimdiscriminate cause yuko dark skin. Mi niko like mufurahiaga, like I am very happy that you are successful, but you don't need a sob story.
Now.
I think kuna msee aliambiaga wa Kenya that bila hiyo ujinga ya kudanganya wasee vile ulipitia some bullshit au kupitia ndo alimwambia
Yes. Now what I feel, the people behind, the ones that wanapanga hii strategy, maybe walikuwa na need hiyo shit.
Walimwambia aseme hiyo shit. Okay. Akozio kitu ile nikatia 'cause immediately nilimcompare na the Sudanese. Niko like, udem ni dark skin kukushinda. Udem amepiga interview kwa like vile Kenya alikuwa embraced, alikuwa what, alikuwa what.
Bro, mimi kuna msee amepigwa jokes za kwa mweusi Kenya kunishinda.
Tunacheki hauja yeah.
Lakini sawa ni chuki. Mimi hadi kuna time hadi tulikuwa na roast night Twitter. Tunapelekana nao. Stima inapotea na trend. But ni majamaa wangu, the next time natoa kitu wananisupport, hao ndio wa kwanza. Mi wase wa Twitter by the way natoaga hivi kitu niende kwa wase wa Twitter wanaishaanga religiously. Juu time yote tunapigia story za black ni story inaisha tu saa hiyo na so mi sidhani Kenya kuna hiyo discrimination.
Yeah, so that was that. Alafu kulikuwa ile like immediately she came out like huko 2020, tulikuwa lazima tumpatie ile grace period hatufai kumcriticize, lakini mi I feel like 2 years later tunaweza mwambia like, sawa, you made your money, don't do this skin tone bullshit, number one. Number two, work on your humor, 'cause sorry, kukula chips na nini, mi mu feel ni kama Americans wali feel like this girl needs to nini, she's in Africa, she's eating and whatever, 'cause na nasema hii kama mtu ameona nimekuwa kwa hii kiti
Wako ni Ayuba. Yeah. Now, yeah. This is what up.
nikiambia watu vile like dem kama Mamito, like Mamito is fucking hilarious, unacheki?
Sana.
Mamito ni dem tu tuseme maybe hana the American accent ama nini, but si ati na compare watu, but Mamito ni comedian, nani si comedian, ule dem si comedian. I don't know how it works.
Na actually kwa madem Mamito wameperform show mob sana South Africa, over 20.
Some people actually lucky. Oh, okay.
Yeah, ni vile tu hakuzi publicize enough.
Yeah.
So, stand up.
So naweza sema dem mwenyewe work on your humor, 'cause hii shit ya chips and what you being the new African girl can work as long as hakuna ka African girl kengine kametokea na inzi kakaitoa, alafu kaka make three jokes, alafu kakapushiwa, 'cause pia Africa inaweza kupush the fact I expect.
Yeah. Na kufeel na feel point yako, wewe unasema Let's sell it based on the content perspective. This is what I do.
Yeah.
Like Burna Boy sings, pushes music.
Yeah. Yeah.
Wachana na hizi ma distraction, sipendwi
Side shows.
Yeah.
Mm.
'Cause saizi ukisema Burna Boy is not talented, watu watakwambia fuck you.
nini hizi.
Useme Wizkid is not talented, fuck you.
Anaimba fiti.
The same way hapa East Africa ukisema Diamond si talented, watu watakwambia kichwa chako ni mbaya.
Anaua. Unaona hii kitu umesoma hiyo book ya Trevor, ukicheki hii kitu nakwambia ya kuuza na feels Trevor alikuwa mnoma time aligundua mambo yake ilichange. Aligundua nisha create enough, now I need to kuifikisha mahali inafaa ifike. Na akaenda hadi US, mse alitumia do yake kutravel states kufanya ma comedy club, kuprovia tu ase mi huwa na akazi document fiti, ana get the right PR agencies.
Mm.
So basically that's the only way. But let's also blame usanii yetu kuto bring do, na wale wanapata do kama hawa invest back kwa hiyo kitu ni wajinga, ni wajinga.
Lazima invest, lazima invest.
Mi sasa huwezi niambia kwa nini wasanii top wenye wanaimba hawezi kuwa na pattern kama Sauti Sol. Ni Sauti Sol ukiangalia pia vitu zao ziko synchronized poa sana. Wakishai kutumia press kit yao ukaona. Wakienda huko nje unaona vile vitu zao zinapangwa. They understand your world vile ina work.
Mm.
Like you don't go international because you are creating.
Ulicheki tweet ya nani? Blinky Bill.
Hii ya jana ya ma DJ.
Blinky Bill alienda kwa club, alafu hii club ilicheza one Kenyan song. Alafu mi in my mind hivi ndio mufikiria, at some point Kenya haikuwa na enough songs. Nacheki?
Catalog.
Yeah. Hatukuwa na enough ku run club na kujaza club, si ndio? Saa hizi look at the figures online. People love this shit.
Sana.
Watu wanapenda kina X-Ray, watu wanapenda Matata, watu wanapenda Meja.
Mbaya. Kuna boy fulani utoa ngoma hata before he hit TikTok ishakuwa kubwa. Kama sahi Mbuzi Gang huyo
Unacheki? So saa hizi you have no justification. As in kitambo ulikuwa na justification.
sahi una catalog.
Saa hizi watu ziko akina Otile musemaga like saa hizi ukikatia dem Mkenya hawa young young na una Otile kwa hao, hakuna, ni hard sana kuvulia ngodha.
Ukitaka ngoma R&B za Kenya ziko. Yeah.
Ukitry kumpichezea Toni Braxton, ajui Toni Braxton, hata Otile.
Yeah. Anataka Otile. Yeah.
Nacheki? So tumefika hiyo level. So kuna level ingine pia sisi as nini lazima tujiangalie, but still ina come back to ile story watu wajui, us wa local, they are the ones who are going to make you rich. Unacheki? Like akina Meja, akina what, akina what.
Oh yeah.
So ukiwa pale sawa, utafurahisha hiyo crowd yao majuu, wachezee bongo, wachezee Nigeria, but ukiwachezea that Kenyan sound, because pia kuna kuwaga na ile element unaweza sikia a song ukiwa UG, kuna ngoma ya UG nishaisikia kwa club ya UG na mpaka leo mshindo hiyo ngoma ilikuwa gani, unacheki?
Ehe.
Because ilikuwa kabla Shazam, kabla what what, kabla so kuna hiyo element ile kama Wakenya lazima tujiangalie tuseme tumeplay a role.
But ushaijua pia, alafu pia kujisukuma aje. Wewe ushaijua kuna radio presenters hii Kenya wako kwa payroll ya Wasafi.
Yeah. Oh, hey, okay, ina make sense, ina make sense.
Unajua hivyo?
Hey, Wasafi, it's a whole other level.
TZ kuna wasanii wengi wanakanja presenters constantly ku make sure wanachezwa.
Yeah.
Eh?
Which hawa need, 'cause
I need.
TZ saizi yani level imefika. 'Cause wale watu.
So pia hii mentality ya mapresenter na ma DJ kufeel wanataka wao wenyewe wanataka kuworship. Saa ingine wanataka kuworship wase wa nje.
Yeah.
Juu mi wana hata mi nilikuwa napiga story na boy fulani anakwaga promoter. Ananiambia Darasa akiwa hapa Kenya club appearance naweza mtafutia punch so 5 na itoke.
Mm.
Nikamwambia lakini mbona major club appearance mtaki kumpatia punch ama Kali na Kali atafunga.
Atafunga.
Ati unajua wasanii wa Kenya manzee, hiyo do ni mob tena. Nikamwambia nipatie difference.
Mm.
Ati unajua hawa wasee huko TZ hivyo ndio ulipwa nini.
I think ni attitude pia kuna.
Mimi kwa TZ nikaulizaga msee, wasee huku ulipwa fiti aje? Nikagundua pia hao wanasema Kenya ndio inalipa poa.
Mm.
Kuna hiyo.
So wewe ka promoter unataka kulamba Darasa, unataka kulamba Diamond, unataka Diamond afeel wewe ni boy wake ndio upigwe mapicha na yeye.
Mm. Mm.
So unamtafutia gigi ya domoba hapa, una convince msee mwenye ana ganji atoe mita 4 ape Diamond, alafu same stage uko na shida kupatia Otile mita.
Na Diamond ana shughuli.
Mm.
Unaona?
Mm.
Then Alafu wewe ndo unakuja kusema Otile hajajibrand, Otile anaingia bila mabenz sijui tatu, ati aliingia na ulimpea do hata yezi brand.
Yeah.
Unaona? Msanii wa Kenya akiingia mahali na element of showbiz wanasema ako na kiburi.
Yeah.
Msanii ana kiburi, ana mabouncer wanne. Alikam na mabouncer wanne na range, kiburi gani hiyo? Lakini Diamond amejipanga ako na mabouncer 15.
Yeah.
Ule msee jo.
Kana nani su travel naka ka bouncer kake kamoja. Kuna huyu bouncer mmoja wa Harmonize.
Kuna kadhe fulani hapo na traveling naye.
Unajuaga? Ule kuna ule mmoja waga like constant yuko kwa hiyo.
So why do we feel bad supporting our own? Why do we feel like
I think also bado tuko na ile perspective ya kitambo. Naonga ile like I take back to perspective ya early 2000s where kuna Wakenya wana feel art doesn't pay. Unacheki? Na ndio Wakenya muonaga hata kwa comments wakiniambia vile ati zizi msika Bahati hana do anajifanyisha tu nini nini. Namwambia jo, hizi ma views unaona hizi si free.
Na hata hiyo kujifanyisha Bahati ndio ujifanyisha hivyo unahitaji float.
Si ndio? So
Si wewe uende kwa msimu, wanasema okay, ni aje Bahati amekomboa Benz. Enda ukomboe.
enda ukomboe, enda ukomboe.
Benz ni per day ni pesa ngapi?
Unacheki?
So hata bado inalipa.
Si ndio? Ndio nakwambia. So nakaga chini naona, alafu kuna ile tu kitu tulizaliwa nayo. I think tulipasiwa from aparo wetu. Aparo wetu alikuwa anapenda Lingala sana, si ndio? Which is from Zaire. Alafu kuna generation moja ikakaa ikapenda reggae, alafu ikakuja ikapenda hip hop.
But lakini hata mimi hata home mimi nilipenda wakina Les Wanyika, wakina nani juu ya mzae.
Na zote
So there was no hard feelings with Kenyan music. Yes, kulikuwa na Lingala, but wakina catalog ya Kenya ilikuwa inakonsumiwa.
But tulikuwa tumeka Lingala like a higher level.
Unajua vile wakina Okachibiki walikuwa wameshikaga hizi mtaa. Benga.
But I think the what Mofi is saying kutoka hiyo kitambo, bado hao wakina Les Wanyika hawakuwa regarded as hawa wase wengine in terms of even how they were paid.
Walikuwa
Oh.
Unaweza kupata most of
Pia mimi nikiangalia naona the contemporary lifestyle, the urban lifestyle, si understand mbona nikiimba sahi na Kiluya vizuri ndakuwa mdosi ile serious, lakini nikiimba na Kiswahili ndakuwa star na sina do. Juu nikiimba na vernacular, wase wa vernacular washanipenda kihome.
Kuna kitu nani hiyo kitu tumeniambia, kuna kitu Rapture aliniambia off set, hatukuwa like off camera that is. Aliniambia juu yake kamse ni Miracle Baby na manzi yake.
Nikanaimba sahi nini?
Miracle Baby na manzi yake walianza ile drama ya baby mama. Wako pale wako, ache ujinga nini kale kadem. Kumbe hii time yote wana plan kuanzisha Amogithi group. A couple.
Walikuwa shaanza hata it was hiyo time ya drama, wakatoa ngoma za hiyo drama.
Si watu wana make do. Na hizo mamogithi.
Wana make do mob kushinda do angekuwa na make mainstream.
Unacheki?
So my point is, kitu nauliza ni Samidoh ana make ganji mob kushinda msanii mainstream, na msanii mainstream ako na appeal Kenya mzima.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Ni juu Samidoh wase wana watch wana feel ni wetu tumsupport.
Yeah, yeah.
Wase wana watch huu mse wa kuna mse wa Kijaka anakuwaga fully booked. Ema Jalamo ama nani?
Yeah, yeah, yeah.
Nasikia huwezi mwai kimchezo mchezo.
Yeah, yeah, yeah.
Sasa uko booked mbaya. Juu wase wa home wana feel, Wajaka wana feel huyu ni mse wetu tumsupport. Mbona tukiingia kwa tribe tuko na hiyo feeling ya our own support, but tukishaingia kwa a Kenyanism hatutaki kusupport Frasha.
Si ndio, the same thing. Cheki. The same thing. Wacha nikwambie hivi. Wacha tuiangalie hivi. Sijui kama Capital FM iko na like some entertainment thing ya Kenya. Because remember Azizi sa maybe ya YouTube, cause kile natry kusema ni kumbuka hao ndio ilikuwa capitalfm.co.ke.
Wako nayo inaitwa si ya Kenya. Koroga.
So they were the only Kenyan connection to Kenyans abroad. So Kenyans abroad used to love Capital, si ndio? But sasa saizi, do you think a Kenyan abroad Capital ikianza kukuja pa Khaligraph Jones, alafu na this is Mungai Eve, Khaligraph Jones, unafikiri Wakenya watawatch nani?
Naweza watch Mungai.
Mungai Eve. So it's the same thing vile unasema, like watu wana feel like vernacular is more authentic, but tukitoka saa kwa vernacular tutaenda kwa the Sheng level.
So, authenticity.
Yes, tutaenda kwa the Sheng level, alafu tukitoka kwa the Sheng, ama hata kama ni Kilami, ni Kilami bado Kenyan.
Now, Lakini bado tena huwezi ignore culture inacreatiwa Nikienda Ocha, nikienda hizi ma clubs zinaita Samido, mziki inachezwanga hapo throughout ni Mugithi, ni ya Samido. So demand ina creatiwa.
Yeah.
Unaona?
Nakwambia.
That's why hizi songs saa ingine unapataga wewe hujui lakini imehit.
Yeah, najua. Yeah.
But sasa ukienda kwa hizi club sasa zenye si za vernacular, wako Naija, wako SA. Hakuna demand ina creatiwa. Kuna maboyo Mbuzi Gang. Mi ona TikTok kubwa mwingine ametoa wimbo hata siku haijaisha naona kila mahali. Hakuna club imecheza hiyo wimbo anywhere. You can tell this, kuna boy anaitwa Kushman anapiga gengeton. Ngoma zake ni noma. Zutumiwa kila mahali online. But kwa club haichezi.
Si nakwambia sasa, club.
So hiyo culture pia ina create kwa hizi maclub zinajita urban. Ndio tunaweza sema it's a wrong culture.
Yeah.
Unaona?
'Cause hawajui, I think kuna kuwaga na ile competition, kuna msee ashaisema hivyo ati Kenya kuna kuwaga na competition between the artist and the DJ, where the artist ana feel like
Actually mi naitanga a competition between the creatives and gatekeepers.
yeah. So hawa ana feel ni kama bado wako na power na hii power hawana, 'cause hiyo power ya kitambo where you needed the artist to break out the song imeisha.
Unaona? Yeah.
Saizi wasa wanaji break out wenyewe. Unajua like ngoma ina hit online. Wachikigi kama Wilati wa Kardinali wamefika the level they've reached without ever any support from anyone. But saizi even as a DJ ukicheza kwa hizi club za Kenya na usicheze hiyo nambaru na unacheki, yeah, yani itakuwa we ndio unajienjoy.
Gerirengi. Inegi.
So you have to look at that level. Lakini sasa nini, unajua tumekasukuma na kuna vitu kadhaa mingi sana tujabonga juu yake, especially kikam to wewe as a writer.
Tunaweza guzia guzia tu. Ndio nimeguzia guzia hapo pande ya
So sijui tuanze nini, do we get Miss Mandi out of the way then get into the writing ama okay, wacha tuanze na Miss Mandi.
Wewe leta kitu unataka kuleta. Leo ni hiyo siku.
So story yako na Miss Mandi ilianzaje na ikaishaje? 'Cause siwezi kudanganya, like one of our hiyo show vile tulibonga juu yake after blunder hii, alafu tulikutumia ka example, tukatumia ile email alikuchorea, watu waliwatch hiyo kitu, nakumbuka. Kwa sasa si tuliulizaga what's in a name, then Miss Mandi. So unajua Kijaka,
Mandi.
yeah, Mandi acheki. So the balls on that girl. So tukabonga juu yake, but we na yeye nini ili happen?
So mimi nimetamani kwa piganga nikipiga show wase wananiambia una voice ya radio baba, unafaa upige radio.
Yeah.
So mi na try ma radio. Kulikuwa na hadi show fulani ilikuwa inaitwanga Tukuza, ilikuwa inatokea kwa TV na Maisha. Kwa napiga na boy anaitwa Consumator. Napiga huko na wakina Mwende Macharia na Ndiema. Ndio tu try tu wase wa radio wanichekiche. Wanichekicheki. So kuna time as part of kutafuta hizi shughuli za radio, nilikuwa natafuta gadi radio gani ya Kenya yenye wase wajujue yenye jajaja wasanii bado ama.
Yeah.
Nikagundua radio inaitwa Hits FM. So mimi husikia Hits FM, 2FM, inaitwa 2FM.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inanibamba mbaya. But sikuwa najua 2FM inakuwaga wapi hata. Ilikuwa na, haikuwa hata na presenter wengi. Unaweza tell kuna opportunity yako hapo.
Yeah.
So kulikuwa na sasa 1FM pia. So siku moja nimeenda 1FM kufanya kitu na ilikuwa ni either JB Masanduku. Yeah. Ndio nika realize 2FM ni sister
One.
Yeah, 1FM.
ziko next door.
Next door to each other. Yeah.
Nika try hapo kitu, nikaambiwa ni record demo, nika record demo. Kulikuwa na producer best yangu sana alikuwa anaitwa Wambugu Original. Nika record demo akaipenda, jamaa mfiti sana, akaniambia by the way hapo unaweza change hapa na hapa na hapa na hii na hivi. But sasa 1FM ilikuwa ishamaliza kuget, ilikuwa imesha try ma comedian isha get basi inataka.
Yeah.
Niambia 2FM unaona unaweza fit aje? Nikamwambia naweza fit hivi na hivi. Aya sawa, takushtua. Tukakaa kaa siku moja nikamwambia ni aje bro? Akaniambia pitia hapa tubonge. Kupitia akaniambia mimi naona hii kitu unataka kudu hapa iko sawa. Sina noma nayo. Kuna dem ana presenting ya asubuhi. Si una, nikamwambia namjua hata mazee, yani hata mimi ni fan wa hiyo show. Mimi tweet mazee hiyo ni sifu. Mimi hata mimi ni loyal fan. Huyo dem kama atasikia asikia idea yako aone kama inaweza fit. Sasa so do hivi, nishamwambia but wewe fanya hivi, do an mail. Umwambie vile tumebonga, uattach demo na uattach video ingine extra ya kitu shaidu, alafu umshow tu.
Yeah.
Then tutakutana sasa, tutaongea wote. Eish.
Nilituma mail, nikaanza kubaki hapo na refresh.
Mm.
Haikuji.
Haikuniangusha refresh, ilikuja.
Oh, okay.
After some time, after I think kesho yake kaniambia venye mimi si mfunny. Hata anashangaa kwa hiyo clip yangu audience inacheka nini. I wonder why the audience was laughing. We are not even looking to fit on what other radios do. We don't want a comedian. The only comedian who has ever made me laugh is JB Masanduku. Sijui what. Hey. Nashinda, hey, manze, si hata hii yote hii.
Hii imetoka wapi?
Hey. Nikamwambia okay, thank you. Thank you fulani ya huruma. Manze.
We mwenyewe unajionea huruma, eh?
Sasa kwanza nakumbuka nilikuwa hadi nishanyolewa juu najua naweza itwa saa yoyote huko. Niende nikiwa msafi.
Kusha groom.
Hey, so udem akanipiga counter, nikasema ni sawa. Manze hadi nikaacha kwa fan wake immediately. So nimepiga piga Churchill Show kidogo siku moja pale Twitter. Mimi unajua nilikuwa nasikia gasho yake saa ingine ana contribute. So hadi contribution nikapotea potea kidogo.
Mm.
Siku moja pale Twitter naona ni kama Miss Mandi amenitweet. Hey, at Eddie Butita, by the way, I have good news for you. Nikajiambia bas. Ni kama imejipa.
So hii ni after ile email.
Hiyo ni after ile.
Ile email alikubash like.
Nikajiambia imejipa. Miss Mandi, hey, good news. Inakaa ni kama ameona nimeanza kuvuruga hapa kwa Churchill Show, ni kama
Amwana nimegrow.
nikakaa, unajua pia mgeto ukishamwambia good news, lazima tu mwambie saa hiyo. Inaniwasha manze, nashindwa email haifiki, good news nini? Sasa jua hata nisha respond kwa tweet ni vipi haikam? Ai, wiki, nikaona ni aje. Nikaenda pale kwa email nikaona kulikuwa na namba yake pale chini.
Mm.
Kwa hiyo footer text hiyo ya email, nikamcall kushika. Nikaona pengine labda ajui namba, nikamdropia text. Niaje ni Eddie Butita, any updates huko? Juu nilikuwa na ni kama alikuwa ni amenitengenezea mishoni na labda amesahau. He, sio dem alinitukana. Yaani sijui mbona mtu anaweza recover aje.
Text, text, text ama call.
WhatsApp. Yaani hiyo ndio mtu. Hey! Text, alini text, alinitusi, aliniambia kwanza niko na mimi sina adabu, nachukua namba yake aje kwa email na muongelesha. Nikashindwa ilikuwa ina do nini kwa email. Like namba ilikuwa ina do nini kwa email?
Exactly.
Ni kwanza, na nisimsumbue, na akiniambia kuna kitu yeye ndiye anajua nini, na hata sio story ya radio, it was a different thing that he was thinking, but now that I'm
Mm.
Oh, you spoiled it.
insisting nini, so disrespectful. Nikamwandikia hapo,
Mm.
your numbers was in that on the email, just reached out to confirm
On the email?
Mm.
about what you're talking about, but if it has offended you, I'm
Mm.
Pole.
sorry, but I hope one day we'll meet on the other side of the table.
Mm.
Hey, shit. Hey, mna kizungu jo. Meet on the other side of the table.
Sijuangi hiyo side ni gani, but nilimwambia hiyo side ingine ya meza.
Yeah.
Mm.
Na nikaachana na hiyo story hivyo. Kaambia Wambugu ni aje? Umetry kunisukuma hapo nipate ka chance wapi pande zote? Usijali, haina noma.
Mm.
Umeplay part yako. Pia mimi nimejaribu vile naweza.
'Cause kitu moja na comedy ni musemaga kila mtu hawezi kuwa funny to everyone. Machiki kuna wase wale wako super hilarious to some people and some people they are not. Me, the only problem nilikuwa na hiyo story vile nilisikia is the fact alitake time yake kuandika hiyo email ya kwanza.
Na hata mimi sinanga noma na yeye kuniambia haiwezi.
Ache. We si mfunny.
Mm.
Yeah.
Manze ilikuwa ni vita kwani?
Mm.
Hiyo kuandika email refu hivo, 'cause it's such a simple thing. Ni ile saizi hatuna vacancy, apole, plus we are also not looking for comedy does not work with our format, but good luck. Sawa, nacheki hivo.
Mm. Mm.
So ni
Alafu the second time mtu amekudungia, hautaki atumie namba yako, I think kuna we unaweza mwambia like just wait for someone to, na iko na namba.
lakini wao umenitumia email iko na namba, meaning naweza kureach nayo.
Yeah, I don't know. Yeah.
Mm. Alafu nimeona kitu nasema, "I have good news for you." I want to know what this good news is.
Yes.
Like, it's only
So nilikuja nikajiambia huyu tu labda ni dem fulani tu babi hataki mambo mingi. Ni sawa.
Yeah.
it's been
Na mimi nilifikaga mahali ndio niachane na mambo ya redio.
Na sasa
Kuna jamaa pia amenipigisha piika 1 year.
wapi kwa?
Radio fulani hapa, Radio Africa hapa. Sijui kama huyu jamaa bado anakuanga. So huyu jamaa nilienda hapo nikapiga ka trial. Kulikuwa na mlami fulani hapo akapenda Trial yako, akaniambia wewe unafaa. Huo mlami mimi usikianga ni noma, akipenda kazi yako umepenya. Anaitwa Pete Sinclair. Akapenda nini yangu, akaniambia ni noma sana. Akaniunganisha na huyu jamaa, akaniambia hebu ongeleni mnaweza jenga segment gani ya huyu msee. Hey, jamaa ananiambia kuja Thursday, nakuja Thursday.
I want to know this.
Namngoja, anakunywa chai, anamaliza, ananiambia tuwezi bonga leo. Kuja next week, nakuja hiyo wiki ingine.
Nataka kujua huyu mtu.
Ananituma after 2 weeks, nakuja. Mimi sichokangi, siku moja mpaka ameniambia nikuje 5 ya show ya breakfast, kuna ka segment nataka ni try. Nimekuja 5, nimekaa mpaka 8, 8, ananiambia alisema 5 jioni.
Je.
I want to know.
So 5 jioni una do segment ya breakfast.
Sasa si ndio namwambia wewe umenitoka tu. So na mimi tena naenda home tena, narudi 5 jioni, namwambia sasa nimekaa ni 5 ni aje.
Ulikuwa na patience, yeah.
Mimi na nishamwanga, ukikataa kuwa honest na mimi nitakuwaste your time. So kuwa tu honest, niambie haiwezi. Juu ukiniambia ni kama mimi train kitu moja wase wangu SPM Buzz, mwambiaje? Ukikoli msee akwambie Tuesday, Tuesday na yeye 3 weeks, 3 weeks na yeye Hiyo lazima mmoja wenyu ashinde.
Iko nene.
Either yeye aseme haiwezi ama, lakini hakuna tunaenda nayo. So mimi nimeenda jioni tena akanipiga hiyo monkey. Mpaka ikanitoka. Siku moja akaniambia ati sasa kuna job ya Saturday na Sunday. Nikamwambia mimi niko game, hata mimi by then kama shida inakuanga ganji, niko willing kuanza sare. Juu najua mi nikijiamini na value, do itatoka. Tawapea value mtaona do. Akaniambia ati ni illegal kuwork free, so hata shida si do. Do ijai kwa shida yetu. Ni kuna vitu nilikuwa napanga but tutakuwa nafanya weekend. Nikamwambia sawa tuanze. Kuja next week kuna. Hiyo wiki nyingine akanishikanisha na radio presenter mwingine, akanifundisha fundisha vitu za radio, nikajua ati ndio naingia. Wapi? So siku moja nimekaa home, jamaa akaniambia, hello uko wapi? Kuja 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 sasa tuongee. Life kwa funny sana. Hiyo siku jamaa akanipatia contract. Imeandikwa 70,000 ku create content for radio. I think kwa karibu 70,000. Kwa naenda fani and 70. Nianze job. Nilichukua hivi na nikairudisha. Nikamwambia niko sawa. Niambia hata hiyo ndio opportunity unaweza ku create content, alafu after hapo sasa unaweza anza ku perform kwa radio. Of which day one hata nilikuwa willing kufanya anything. Eventually nitakuja kuingia. Nilirudisha hiyo karatasi. Si ati sikuwa hata ni ndio do. But nilifeel kumbe ulikuwa unajua kitu unaweza fanya. Nisha win. Wewe baki na kandarasi yako. Akaniambia, unakata pesa.
Hawaminiki.
Wewe unakata 70,000. Nikamwambia bro, inge make sense sana ile day ya kwanza. The fact that umenizungusha all along haimatch your harassment yote. Na mimi naweza kuambia si feeling mbaya ama nini. Wewe endelea tu na job yako. Mimi sasa niko na shughuli fulani na do. Hiyo time ni Churchill alikuwa amepata job ya creative. Wacha nisukume sukume hiyo. Hii ya radio nyi pigeni siku moja.
I'll see you on the other side of the table.
So nikarudisha kandarasi hiyo jamaa kuamini nimekata ngiri 70. Juu ile mateso alinifanyia mpaka nilijiuliza mbona nilikuwa na suffer hivyo. Sinafaa nichukue hii do. But the back of the mind nikajiambia kuna level fulani kitu mtu akishakufikisha.
Msee mwenyewe bado yuko huko mazi.
Nadhani yeye bado ako.
Because kila saa wajuagi ni it's not your station.
Yeye bado ako.
Azini kitu naweza taka kuambia wasee like si station yako. Kwa unaweza saidia mtu ama kufanya kitu roho safi, ifanye. 'Cause all this shit.
Nilijiambia gadi nikaisema hapo, nikaambia msee kitu moja niko sure. Mimi kupata job kwa station ya msee iko determined na mwenyewe station. Lakini mimi kukuwa na station yangu ni mimi ndaamua. So ni sawa. Maybe sijapata chance ya kuwa kwa radio. But maybe ndapata chance ya kuwa na radio. So ile yenye mimi niko na power over ni kubwa than ile yenye
Hiyo shit yote iko so funny to me because I have an idea of who that nigga is. So it's super, yani ni super funny kwangu.
Wewe unaona jina yake inaanza na letter gani?
Jina. What letter is that guy?
Ati I have idea who that is.
Yeah, but his second name I know it starts with an A. Right?
Ni yeye bro.
Yeah, second name starts with an A.
Ni yeye bro. Like
I can't remember the first name.
huyu jamaa anaweza msema.
Yeah.
Hebu mseme manzi anaweza poteza sende.
Ah, S.
Huyu jamaa alionyesha madharau mob sana.
Yeah.
S A.
Alafu washindwa yo amka tu hivi unaweza pata leo kwa kuite
Yeah.
Hmm.
ati uko wapi mpaka naambia bro mimi hata niko ocha saa hii unanitafutia nini saa hii?
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni
Oh,
Mm.
weird character.
zile
Yeah.
Ni weird character sana.
He's a super guy.
Alifanya nikachukia hiyo place kidogo na nikasema nijipate tena natafuta kazi ya redio.
Mm.
Ukiniona nimeshika hivi mic ya redio siku. Mimi manze nimeenda mpaka redio zingine zenye watu wafanye demo lakini unafanyishwa demo.
Aja kitu moja imehappen.
Yaani watu wakitaka kunyima kazi Kenya.
'Cause hata mi nilipatianaga example yangu ya like the final time. I think hata Zack ndiye alifanya, 'cause I think nilimwambia that's the final time nimeido. Na ile Vibes FM.
Mm.
So Vibes wamenitafuta, mi sijawatafuta. Hiyo ni kitu iliniudhi.
Mm.
Ushinda nikiambia kila mtu like sikukupigia, so unanipigia just to reject me. Acha hiyo nikaa dem, yani dem akudungia kwambia vile iko tayari, wacha tufanye hii story.
Ati just to reject me.
Alafu anakuambia zi yenyewe si wewe niko nakudai, niko nadai huyu msee mwingine, lakini wewe vaa tu suruali ujipe shughuli. Itakuudhi.
Kwanza hapa kwa influencing si wana hiyo kitu sana.
Unacheki? So yeah.
Hello, we want to use you, send your insights. Ah no. So what did you want?
I've done that so many times.
Oh, yenyewe. Make up your mind, eh? If you want to use me, you want to use me. You don't need me to send shit.
Mm.
I just need to show up.
Mm.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Mm.
Juu sasa huyu msee amepiga research yake, amedecide ni aje kitu yake na fit kwa IkoNini. Tena anaanza kuambia nyika IkoNini mjiprove.
Yeah, nakwambia jo, jipe shughuli.
Mm. No.
So unasema hiyo kitu uliona hiyo
Lakini sasa nini? Nani amjai meet after hapo, lakini amjai meet na
Mandi.